Wapinzani hawakuwa bora, hawakuwa bora, hawakuwa bora, ila ni makosa ya Yanga ndio muonekano wao kuwa bora.
Makosa hayo ni ya makosa ya wachezaji wa namna gani hao? Na nani hao?
Yanga walimkosa mtu kama Dumbia ili kumaliza hii mechi toka first half. Walimkosa mtu kama Dumbia kumaliza mechi first half.
Pengine sasa tutazame kwa upande wenu Simba Sports Club Lunyas. Kesho mnacheza hapa hapa katika dimba hili hili la Benjamin William Mkapa. Mnataraji kuiona timu yenu ikiibuka na ushindi mnono zaidi ya huu ambao wameupata wapinzani wenu?
Yes, tunatarajia na tunaamini tutapata ushindi huo. Na tunajua CAF Champions League ni wote mnakutana mabingwa, lakini naamini kesho tutatumia vizuri uwanja wa nyumbani. Yote kwa yote niwaambie timu yangu Simba kwamba sisi mashabiki wenu hatutakuwa na nyie uwanjani, lakini jua zaidi ya milioni 10 tutakuwa na nyie kwenye TV nyuma yenu. Tunawatakia ushindi mwema, na pia nitoe hii ni kama rai kwamba kwa washabiki wenzangu kwamba kuna muda itabidi tu control furaha zetu na hasira zetu. Tu control furaha zetu na hasira zetu, kwa sababu kilichotokea na ndo kinachoponza kesho hatupo na timu yetu uwanjani.
Kwa nini unasema hivi?
Ya, kwa hasira, kwa kilichotokea, kwa tunatakiwa tufuate sheria kwamba tukiambiwa hiki kitu tusifanye, tusifanye vurugu, tusiwashe fataki, tusifanye hivi, tusifanye, kwa sababu mwisho wa siku tukifanya madhara hayatakuwa pale pale, madhara yatakuwa baadaye, na ndo kama hiki kimetukuta. Lakini pia niseme kwa uongozi wa Simba, mimi kama mshabiki wa Simba pia mmojawapo, na tunaomba radhi kwa chochote kilichotokea kama sisi washabiki tulifanya hivyo. Najua pesa iliyotoka ni nyingi, ingeweza kufanya vitu vingine na adhabu ni kubwa, lakini mwisho wa siku dua zetu ni kupata ushindi, kuvuka hatua inayofuata.
Unaiona Simba Sports Club kufika hatua ya makundi kwa msimu huu?
Ya, sio hatua makundi, tunaiona semi final. Naiona semi final.
Simba Sports Club hii hapa
Simba Sports Club nguvu moja. Ya.
ambayo imesajiliwa chini ya kocha Fadlu Davids.
Yes, lakini na tunaamini kwamba sasa hivi Simba inasimamiwa chini ya Matola na Hemed Morocco na watu wengine benchi la ufundi pale, naamini wanafanya vizuri, na hata mechi iliyopita tulijaribu kuonyesha kiwango kizuri tofauti na mechi zingine huko nyuma.
Naona Hemed Morocco kesho akienda kulisimamia bench, kuna namna na kuna rhythm ya kipekee anaweza akaja nayo. Mnaamini kwenye hilo?
Yes, tunaamini kwa asilimia kubwa sana. Yeah, tunaamini.
Ukimwangalia kocha Hemed Morocco ni kocha wa namna gani ambavyo nyinyi mnamtazama, lihali alishawahi kuhudumu na bado anaendelea kuhudumu ndani ya kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania?
Hemed Morocco ni kocha ambaye ana uzoefu wa ligi yetu ya Tanzania, amefundisha vilabu vingi, anajua na wachezaji wengi. Hemed Morocco ana uzoefu mkubwa na soka la Afrika hapa. Ni kocha wa timu ya taifa, na ukimzungumzia Hemed Morocco ni baba, ni kocha, ni mlezi, ni mtu ambaye anajua anaweza kuinua vipaji vya watoto, mtu ambaye anaweza kumtoa mtu katika uwezo wa chini akamrudisha kwenye hali yake ya kawaida.
Bana, niweke nukta hapo, nikushukuru sana.
Ya kwanza away goli 3-0. Kwa hiyo kocha Feli alitamka kwamba anaingia kwenda kucheza na Yanga, hana kitu cha kupoteza. Ogopa sana timu ya namna hiyo. Kwa hiyo ukiangalia jinsi ambavyo setup yao na Yanga ambavyo walikuwa wanacheza, kuna watu wanaweza wakasema kwamba Yanga amecheza chini ya kiwango kutokana na mfumo ambao kocha anauingiza ndani ya timu. Kwa hiyo ni lazima kwanza mashabiki wabaki kama mashabiki, na yule Romain Folz ni mwalimu ana taaluma yake, kuna kitu anataka kukiingiza ndani ya Yanga. Mshabiki anaweza kaona nje kitu gani ambacho kocha akakicheza, lakini maelekezo ya mwalimu na wachezaji, mwalimu yeye anaona wachezaji wangu wamecheza kwa asilimia kubwa kutokana na maelekezo nilowapa. Sasa kwenye jicho la kishabiki wanaona kwamba hakuna kitu ambacho mwalimu amekitoa kwa wachezaji. Yeye mwalimu anaona kwamba nimefaulu kwa wachezaji nilivyowapa maelekezo yangu. Wamejaribu kucheza na kuweza kupata matokeo. Shabiki sasa jicho lake linaona hapana, mwalimu si lolote si chochote. Kwa hiyo mimi najaribu mashabiki wa Yanga ambao wapo ndani ya Yanga kuisupport Yanga wajaribu kutulia na kuwajaribu kuwasupport wachezaji pamoja na mwalimu.
Kwa maongezi hayo, unaiona wapi timu yako sasa kama timu ya wapinzani umeielezea katika maelezo hayo, timu yako unaiona wapi msimu huu?
Of course mimi na timu nzuri. Kikubwa ni tuvumilie. Ukiangalia upande wa Yanga wana mwalimu mgeni, na mimi nilikuwa na mwalimu ambaye ananitengenezea foundation ya timu. Tulikuwa tunaenda kwenye project, mwalimu yule ameondoka. Kwa hiyo tunapitia matatizo makubwa tu ambayo sisi kimpira hayana afya. Inahitajika kwamba huyu mwalimu ambaye ni Morocco amekuja kuikamata timu, basi tujaribu kumpa support, na yeye kama ni mwalimu ana taaluma yake atajua jinsi gani timu hii kwenye kiwanja cha mazoezi atakwenda na nani kutengeneza first 11.
Na Simba hata mimi nikienda pale sasa hivi naweza nikatengeneza lineup nikaondoka na Simba nikafanya vizuri.
Bwana Sam, kwa namna ambavyo umeitazama Young Africans, unaiona ni timu ya namna gani haswa kuelekea kwenye hatua zinazofuata?
Of course ndo nimetoka kuongea hapa sasa hivi. Kikubwa ni uvumilivu. Nitakurudisha nyuma kwenye mechi ambazo Nasri Nabi anakwenda kuikamata Dar es Salaam Young Africans.
Profesa.
Profesa, kila mtu alikuwa anakata tamaa. Nabi akawaambia uongozi kwamba nahitaji mnipe siku 90 ambazo ni sasa na miezi mitatu. Lakini yule mwanaume kuja kuingiza jini lake ndani pale likakubali. Nakumbuka mechi ya Club Africain hapa, yule mwalimu kidogo apigwe. Wametoka sare bila kufungana hapa. Alitolewa hapa kimya kimya ndani ya gari.
Pindi anapita kama best loser hapo kwenye
Ya timu ikasafiri kuelekea Tunis. Aziz Ki anafunga goli la maana sana ambalo linakwenda kuipeleka Yanga hatua ya makundi, wanaingia robo, nusu fainali, fainali, na kama si kanuni Yanga alikuwa amerudi na kombe hapa.
kama
Kama ingelikuwa kanuni za goli la nyumbani linafutwa, basi Yanga tunaamini angerudi na kombe hapa. Lakini Yanga aliconcede goli 2-1. Kufika kule Algiers, Yanga kashinda goli 1. Kikanuni Yanga alikuwa amenyimwa ubingwa kwa sababu aliconcede goli nyumbani na mwenzake hajaruhusu goli, aliruhusu goli 1, aliruhusu goli 2. Kikanuni Yanga anakuwa yuko nje ya kanuni za CAF, kwa hiyo alinyimwa ubingwa. Kwa hiyo kikanuni Yanga siku ile alinyimwa ubingwa kikanuni. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba hata huyu kocha anapita kwenye magumu, kwamba watu mashabiki hawamuelewi, lakini kuna kitu kizuri. Mimi hapa kama Sam Simba, mtu wa mpira, naamini kuna kitu kizuri ambacho anakuja kukifanya.
kila utakayemuuliza shabiki wa Young Africans atakwambia dakika 45 hazielewi kabisa, tofauti na dakika 45 za kipindi cha pili. Kwa upande wako unaona ni kitu gani haswa ambacho kinafanyika ndani ya uwanja ndani ya dakika 45 za kipindi cha kwanza, na utofauti unakuwaje ndani ya dakika 45 za kipindi cha pili?
Of course ukiangalia Dar es Salaam Young Africans kipindi cha kwanza ni kweli kidogo walikuwa hawako compact. Hawako compact vipi? Unaiona eneo la ulinzi na eneo la juu walikuwa kuna distance kubwa sana, zaidi ya mita kama 4-5. Kwa hiyo ukiangalia hii distance walikuwa backline na viungo wa juu washambuliaji walikuwa kama vile walikuwa wanaacha nafasi kubwa. Kwa hiyo wapinzani mnapotengeneza nafasi kubwa, mnapopiga pass ni rahisi wapinzani kuweza kuiba, na hata nyinyi mnatumia energy kubwa mno kwenye kuweza kufanyaje, na ndio maana hata Yanga walikuwa wakipiga pasi ya kwanza ya pili walikuwa wapinzani wanaiba. Si ndio? Unaelewa? Kwa hiyo walivyokwenda dressing room na kocha kufanya mabadiliko, walitengeneza compact, wachezaji kurudi kwenye nafasi ndogo ndogo, na Yanga walifanikiwa. Angalia Andy Boyeli, muangalie Pacome Zouzoua, muangalie mtu kama labda Edmund John. Walitengeneza ukaribu na hatimaye timu uliona inatengeneza setup nzuri na hatimaye wakaweza kupata goli. Kwa hiyo mimi naamini kuna kitu mwalimu anakitafuta ndani ya timu, na ndio maana hata sasa hivi kuna baadhi ya watu ambao labda mpira wao kidogo hawauelewi, wanahitaji mambo ya kukimbia bila kutengeneza mfumo wa timu. Labda wanaweza kuiona Yanga haichezi, lakini kwa mimi